Hivi karibuni Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya mkutano na viongozi wa vyama vya siasa. Lengo la mkutano huo ilikuwa ni kujadili maandalizi ya uchaguzi mdogo katika majimbo ya Siha na Kinondoni na pia maandalizi ya uchaguzi mdogo wa udiwani katika kata 10 za Tanzania bara.
Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kwanza naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi niwakaribisheni wote katika mkutano huu muhimu ambao madhumuni yake ni kupeana taarifa na kujadiliana mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na maandalizi ya uchaguzi mdogo wa wabunge. Ni ukweli kwamba mnayo majukumu mengi ambayo ni muhimu, lakini pamoja na majukumu hayo mmeitikia wito wetu kuhudhuria mkutano huu, maana bila ya nyinyi kufika mkutano usingekuwepo. Sisi kama tume tunathamini sana kuwepo kwenu hapa. Pili, ningependa nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa tume nyakati zote, na niwaombe muendelee kuonesha ushirikiano huo. Nasi tume tunawaahidi kuendelea kutoa ushirikiano wakati wote wa utekelezaji wa shughuli zote za kiuchaguzi, ikiwa ni pamoja na shughuli zinazohusu uandikishaji wa wapiga kura zinazofanywa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Waheshimiwa viongozi wa siasa wa vyama vya siasa, kwa mujibu wa kifungu cha 124A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, vyama vya siasa na serikali tulisaini kuyakubali na kuahidi kuyaheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi. Ili kuweza kutekeleza maadili hayo, kamati za maadili za ngazi ya kata na jimbo zimeundwa tayari katika maeneo yote yatakayohusika na uchaguzi mdogo. Jukumu la kamati hizi ambazo wajumbe wake ni pamoja na wanachama wa vyama vya siasa vyenye wagombea kwenye ngazi ya kata na jimbo husika ni kupokea, kusikiliza, kujadili na kuamua malalamiko ya uvunjaji wa maadili utakaoweza kufanywa ama na tume au serikali au mgombea au vyama vya siasa au mwanachama wa chama cha siasa. Niwasihi sana muendelee kufanya kampeni kwa kuzingatia maadili hayo, na pale panapotokea ukiukwaji au uvunjaji wa maadili, chama au mgombea awasilishe malalamiko yake au malalamiko hayo mbele ya kamati husika kwa mujibu wa taratibu zilizoainishwa kwenye maadili ya uchaguzi. Vijitabu vya maadili hayo viongozi wa vyama vya siasa mnavyo. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, naomba tukumbushane kama ambavyo tume imekuwa ikisisitiza katika mikutano yake kama huu wa wadau wakuu, napenda kusisitiza kuwa uchaguzi huu mdogo ambao kampeni zake zinaendelea utasimamiwa na utaendeshwa kwa mujibu wa katiba, sheria za uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria hizo, maadili ya uchaguzi ya rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015, maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na sheria nyingine za nchi. Hakuna aliye juu ya sheria hizi na maadili haya ya uchaguzi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi, serikali, vyama vya siasa, wagombea na wananchi kwa ujumla tunapaswa kufuata matakwa na masharti ya sheria hizi za nchi na kanuni za maadili ya uchaguzi. Uzoefu katika chaguzi zilizopita umeonyesha kuwa vyama vya siasa na wagombea wamekuwa wakifuata vyema taratibu zilizowekwa chini ya sheria za uchaguzi katika hatua ya uteuzi wa wagombea. Na hili ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza vyama vyote vya siasa kwa kuchukua hatua mwafaka kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu katika hatua ya uteuzi wa wagombea. Lakini katika hatua za kampeni, upigaji kura, kuhesabu kura, kujumlisha kura na baada ya kutangaza matokeo, vyama vya siasa na wagombea wao mara kadhaa wameshindwa kufuata taratibu zilizoainishwa katika sheria za uchaguzi na maadili ya uchaguzi, hususan pale ambapo viongozi wa vyama vya siasa au wagombea wanaona kuna haja ya hatua zichukuliwe dhidi ya uvunjwaji wa sheria, kanuni au maadili ya uchaguzi na au taratibu za uchaguzi. Tume inachukua fursa hii kuwakumbusha viongozi wa vyama vya siasa kuwa kwenye maadili ya uchaguzi, sheria za uchaguzi na kwenye sheria nyingine za nchi umewekwa utaratibu fasaha wa jinsi na namna ya kushughulikia malalamiko yanayohusu na kugusa ukiukwaji wa sheria, taratibu na maadili ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kuainisha adhabu na hatua mbalimbali za kisheria na kikanuni dhidi ya mgombea yoyote, chama chochote, afisa wa uchaguzi yoyote na hata kwa mwananchi yoyote anayekiuka sheria za nchi au maadili ya uchaguzi. Aidha, sheria na kanuni za uchaguzi zimeweka mamlaka na taratibu za kushughulikia malalamiko ya ukiukwaji wa sheria, taratibu na maadili ya uchaguzi. Kwa kuzingatia ukweli huu, Tume inaviasa vyama vyote vya siasa na wafuasi wao kutopendelea utaratibu wa kutafuta ufumbuzi wa kiutawala kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika mambo au masuala ambayo tume haina mamlaka nayo na ambayo utatuzi wake unahitaji kufuata taratibu za kisheria na kikanuni. Umuhimu huu umewekwa bayana kwenye kipengele cha 2 aya ya 3a cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015, ambacho pamoja na mambo mengine kinasisitiza kwamba, na nukuu, malalamiko yoyote yafikishwe kwenye mamlaka inayohusika kwa utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria, mwisho wa kunukuu. Tume ya Uchaguzi inashauri kwa mara nyingine kuwa ni vyema vyama vya siasa kwa kadri inavyowezekana vitumie utaratibu uliopo wa kisheria na kikanuni katika kuwasilisha malalamiko yanapojitokeza wakati wa kampeni, kabla na baada ya kuhesabu kura na baada ya matokeo ya kura kutangazwa. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kwa mujibu wa kifungu cha 51 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi kikisomwa pamoja na kifungu cha 53 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa, Tume inayo mamlaka ya kuruhusu kuwepo kwa kampeni za uchaguzi katika maeneo ya uchaguzi. Hivyo kampeni hizo ziendelee kufanyika kwenye majimbo na kata husika, na inategemewa kuwa mikutano ya kampeni italenga kuwashawishi kwa namna ya kistaarabu wananchi wa majimbo na kata husika ili wamchague mgombea anayefanyiwa kampeni. Vivyo hivyo, kwa mujibu wa kipengele cha pili aya ya kwanza che cha maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015, tunategemea kila chama cha siasa kiendelee kufanya kampeni kwa mujibu wa ratiba. Kampeni zote zinatakiwa kuanza saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni.
Aidha, vyama vyote vya siasa vinakumbushwa kuzingatia kanuni za maadili ya vyama vya siasa ya mwaka 2007 zilizotungwa chini ya kifungu cha 22 cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 255 ya sheria zetu za Tanzania. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kwa kuzingatia matakwa ya vipengele vya 3 aya ya 2 A na B na kipengele cha 3 aya ya 3 vya maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, tume imekwisha kutoa ushauri kwa viongozi wa mikoa na wilaya ili katika kipindi hiki cha uchaguzi wahakikishe wanazingatia wajibu wao na ukomo wa madaraka yao katika shughuli za uchaguzi kuanzia kipindi cha kampeni hadi kutangaza kwa matokeo. Aidha, serikali kwa mujibu wa kipengele cha 3 aya ya kwanza B cha maadili ya uchaguzi inayo wajibu wa kuhakikisha kuwa kuna hali ya usalama, amani na utulivu katika kipindi chote cha uchaguzi. Kwa maana hiyo, vyombo vya ulinzi na usalama vinatakiwa kutekeleza wajibu wake katika kipindi chote cha uchaguzi kwa kuzingatia kipengele muhimu cha 3 aya ya 2 A cha maadili ya uchaguzi. Vivyo hivyo, watendaji wote wa uchaguzi wanatakiwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kwa mujibu wa kipengele cha 4 aya ya 2 A cha maadili ya uchaguzi bila ubaguzi au upendeleo wa chama chochote cha siasa. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, mwisho, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatarajia kuwa vyama vya siasa vitakavyoshiriki katika uchaguzi huu mdogo pamoja na wadau wengine wataheshimu, watazingatia na kutekeleza sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, maadili ya uchaguzi, maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na sheria nyingine za nchi katika kipindi chote cha uchaguzi.
Mara baada ya hotuba ya ufunguzi iliyotolewa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Semistocles Kaijage, viongozi wa vyama vya siasa walipata fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ambayo yalijibiwa na viongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Tozi Mapanga, Katibu Mkuu wa NOD. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, tume yako isikwepe majukumu. Tume ndio chombo mama cha uchaguzi. Hilo la kwanza. La pili, tume sio dhambi kuishauri serikali, kuvishauri vyombo vya serikali pale inapoona tume haina nafasi kufanya kisheria eneo lile, ili kudili pamoja vizuri na wadau wake ambao ni vyama vya siasa. Ofisi ya msajili mara zote inakuwa iko mbele kufanya kazi za kusimamia, kutetea. Pale panapomomonyoka utamwona mwenyekiti nani, jaji wa msajili anazungumza kukemea vyama labda mahala kuleta shida, kukemea maadili, lakini ofisi yako tume sijasikia hata siku. Kama wenzangu wanaosikia sijui, lakini siamini kama kuna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ushauri wako unaotoa wa kisheria, leo mtu anafika kituoni na mapanga anakata watu, lakini kiongozi mama wa uchaguzi ni tume. Ukilalamikiwa, dili na jeshi la polisi, elimisha sheria na taratibu za uchaguzi kwa jeshi la polisi. Mheshimiwa Mkurugenzi, nchi ni yetu sote, sio nchi ya mamlaka ya mtu, kundi wala chama. Tufanye kazi hizi kwa uweledi wa kupendana. Utusimamie kama mkurugenzi wa tume, kama mwenyekiti wa tume na mkurugenzi wa tume, Mtusimamie ili tuonekane tunafanya siasa za pamoja.
Labda nikupe tu taarifa. Kwa kumbukumbu zilizoko kwenye ofisi ya tume, tume kwa kadri inavyowezekana imejitahidi kushauriana sana na vyama vya siasa sana, na tena kwenye mambo ambayo kwa dhahiri wengine wanakuwa wamepotoka. Tume imejitahidi kwa kumbukumbu zilizoko katika ofisi yangu kuwaweka katika mstari tena viongozi wa juu wa vyama vya siasa. Inafika mahali unajiuliza, labda anasema tume lazima tu raise invoice kwa vyama hivi ambavyo vinataka ushauri kila wakati ili tuwachaji. Vile vyama ambavyo vinatafuta ushauri kila wakati, nadhani niko hapa, mnaweza mkawa ni mashahidi kwamba tume kwa kadri inavyowezekana inatumia nafasi yake kama tume kuwashauri kwenye mambo ambayo wanaweza ama wanajielekeza vibaya, na tume inajitahidi kuwaweka sawa. Sasa hiyo haiko katika majukumu ya tume yaliyoainishwa kwenye sheria au katiba. Kwa hiyo ndugu yangu, usiwe na wasiwasi, tume wakati wote, na bahati mbaya hatuna wajibu wa kutangaza tunapofanya hivyo kwamba jamani, tumekisaidia chama hiki katika kutoa ushauri huu, tumesaidia chama hiki katika ushauri huu. Na wakati unapofika tume, kwa mfano masuala yanayohusu marekebisho ya sheria, kwa mfano mnayozungumzia yale ambayo tunadhani yanahitaji marekebisho ya sheria, tunafanya utaratibu wa kuwasiliana na serikali kupeleka mapendekezo ambayo pengine tunakuwa nayo, ikiwa ni pamoja na yale ambayo tunayapata katika mkutano kama huu. Sasa nilizungumzia kwamba tume haikemei. Sasa inakuwa bahati mbaya utekelezaji wa majukumu yetu haujumuishi mambo ya kwenda hadharani na kuanza kukemea. Kwa mfano, katika hatua za uteuzi, mlipokuwa mnafanya teuzi mbalimbali, kulikuwa na rufaa. Sasa rufaa hizo zimeshughulikiwa na tume. Sasa katika kushughulikia rufaa hizo hatuna nafasi ya kwenda hadharani na kuanza kukemea. Na kama tunakemea katika mambo ambayo tume tunayapata, kwa mfano katika chaguzi mbalimbali, inakuwa bahati mbaya kwamba hata tukikemea, maana kukemea sio lazima uende hadharani, jamani, mimi nakemea hivi na hivi na hivi. Sasa bahati mbaya, labda kama natushauri tuwe na utaratibu huo sasa, kwamba kama kuna jambo lolote ambalo tunakemea, basi tunakuja hadharani kwenye vyombo kwamba wewe tunakemea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kuhakikishie tu kwamba tume haifumbii macho jambo lolote lililoko ndani ya mamlaka yake, ikiwa ni pamoja na kukemea huko unapozungumzia, tunafanya hivyo. Na nikujulishe tu bila kwenda kwa undani kwamba Katika hata chaguzi hizi zinazoendelea tumeshakemea, lakini kukemea sio lazima uende hadharani.
Nashukuru kwanza kwa kuniona. Kwa jina naitwa Nuru Kimwanga, ni mwenyekiti wa wanawake ADA TADEA. Mimi sina mengi sana, ila nataka nianze kwanza na uchaguzi wa mwaka 2015. Uchaguzi wa mwaka 2015, ni kweli wapinzani walipata nafasi, majimbo waliyapata, udiwani walipata, lakini tuangalie wale wakurugenzi waliowapitisha wapinzani bado wako mpaka leo. Hatuwezi kutetea uovu kwa sababu ya kutaka kujitengenezea mazingira mazuri. Lazima tuseme ukweli. Watu wameondolewa kwenye nafasi zao. Twende kwenye chaguzi zilizopita hizi ndogo. Tume, nasema tume inaweza ikawa ni chanzo cha fujo, kwa sababu kama tume ndio inayozuia mawakala wasiingie ndani, hivi unategemea yule wakala atakuwa na muda gani wa kuandika barua ya kuanza kujitetea, na hiyo barua ampelekee yule yule msimamizi wa uchaguzi? Ni muda gani atakaoandika hiyo barua? Na hata akiipokea, je, ataifanyia kazi? Lakini bado tumeona kuna mambo mabaya ambayo hayajawahi kutokea Tanzania. Katika Tanzania yetu tuliyoizoea, haya mambo hayajawahi kutokea. Watu wanatolewa kwenye vituo, wanapigwa visu, vyombo vya dola vipo. Sasa hivi waandishi wa habari, hata hakuna haja ya mwandishi wa habari, hata mimi ni mwandishi wa habari, maana matukio yakitokea napiga picha narusha kwenye mtandao yale matukio yanayotokea pale. Vyombo vya habari vinazuiwa visitoe taarifa, kwanza viripoti mpaka vipate ruksa ndio vitoe taarifa. Leo tunaona vyombo vya habari vimetozwa faini kwa ajili vimetoa taarifa ambapo wao hawakutakiwa kuzitoa zile taarifa. Jamani, tutafika kweli? Lakini hizo hizo nafasi ambazo zimeletewa malalamiko, vyombo vya habari vingi vimetoa malalamiko kuhusu uchaguzi huo, lakini mkurugenzi akasimama akasema uhuru ni wa haki, hakuna tatizo lilijitokeza, labda kwa vile sheria zenu zinasema hamjapokea barua, lakini kiukweli matatizo mmeyaona.
Makosa yoyote yanayokiuka taratibu za kisheria, taratibu za kiuchaguzi, taratibu muhimu zinazokinyima au zinazomnyima mgombea fulani haki yake ya kuchaguliwa na kupitishwa, sheria na kanuni zetu hazijaacha ungwe, hakuna vacuum. Na swala hili kwa mfano ukilipeleka kwenye maadili watakwambia lipelekwe kwenye mamlaka inayohusika. Ipo mamlaka ya kisheria. Sasa hili, na kwa sababu tuko hapa viongozi wa vyama vya siasa, ufafanuzi wake ndio huo kwamba hapa kama ni wakala kutolewa nje bila sababu yoyote ni kosa, na jibu lake liko katika sheria na kanuni zetu. Na katika mazingira haya kama yataidhinisha mamlaka husika, inaweza ikawa sababu mojawapo ya kutengua uchaguzi huo. Sasa swala la kujiuliza ni je, kama ni kweli tatizo hili lilikuwepo, hatua gani chini ya sheria na kanuni zetu ilichukuliwa ili kutatua tatizo hili? Hatua iliyochukuliwa ni kuiandikia tume badala ya kuchukua hatua za kisheria zilizoainishwa katika sheria na kanuni zetu. Sasa kikao cha tume hakiwezi kutoa remedy ya kisheria.
Kikao si ni kikao. Uchaguzi uliovurugwa kwa kiwango kilichovurugwa, utaratibu wake umewekwa kisheria. Huu uchaguzi inabidi utenguliwe, lakini hauwezi kutenguliwa kwa kuiandikia tume iitishe kikao cha kujadili pamoja na mambo mengine, mambo ambayo tume haina mamlaka na madaraka nayo. Unaona tatizo lililopo ndugu yangu? Hili ni perfect kabisa, kwa kama kuna wakala walitolewa nje ya vituo, hili ni kosa kama hakuna maelezo yoyote. Kwa hiyo unatakiwa uchunguzi hapa ufanyike na mamlaka iliyoainishwa ndani ya sheria zetu ili remedy ya kisheria iweze kupatikana. Na ndio maana hata katika hotuba yangu nikasema tusisite kutumia sheria hizi za nchi na hata maadili tuliyokubaliana tukasaini wote, vyama vyote, hata yale maadili tuliyosaini vyama vyote na nini nayo tunasita kuyafuata. Na mojawapo ya swala muhimu lililoko ndani ya maadili hayo ni kuyaheshimu, kuyatekeleza na kuyatekeleza. Lakini hata maadili nayo tunashindwa vyama vya siasa kuyatekeleza, na tukishindwa kuyatekeleza maadili nao, huo ni ukiukwaji wa maadili tuliojiwekea sisi wenyewe. Na bahati nzuri kwenye maadili hayo, waamuzi, mahakimu na majaji wa ukiukwaji wa maadili ni sisi wenye tumo ndani, vyama vya siasa vyenyewe. Sisi ndio tunapaswa tutoe maamuzi na adhabu zilizowekwa. Sasa tunakwepa kutoa adhabu, na kwa sababu sisi tutakuwa tuko kwenye kamati hizo za kimaadili, tunaiandikia tume ichukue hatua za kiutawala, iachane na hizi zilizoainishwa katika sheria na kanuni za maadili. Sasa hilo kwa kweli ndio tatizo letu kubwa. Sasa lingine lililozungumzia ni vituo kuvamiwa wakati wa kuhesabu kura. Unaona? Kwenye mada hapa vifungu na maelekezo yametolewa vizuri kabla ya kuanza upigaji wa kura na wakati wa kufunga kituo, fomu maalum inajazwa. Kama kuna malalamiko yote yanaainishwa. Sasa tatizo hili kama linajitokeza, taratibu na kanuni zinaweka wajibu kwa msimamizi wa kituo. Kama malalamiko yamejazwa kwenye fomu, kuyatolewa maelezo, na maelezo kama ya kutolewa yanayo hiyo inakuwa basis nzuri ya kupeleka kwenye mamlaka iliyoainishwa kwenye sheria. Haya. Kuna lingine, kuna mengine. Matokeo halisi kutotangazwa. Matokeo halisi kutotangazwa. Kifungu cha 81 cha sheria ya uchaguzi na kifungu cha 82 cha sheria ya uchaguzi wa serikali na mitaa, serikali za mitaa, vifungu hivi viko wazi katika eneo hili, wazi kabisa kwamba anayetangazwa kuwa mshindi ni yule ambaye amepata kura nyingi zaidi halali zaidi ya mwingine. Sasa kuna lalamiko la msingi hapa, matokeo halisi kutotangazwa, kwamba pengine yule aliyeshindwa ndiye anayetangazwa. Hili ni kosa Chini ya kifungu 108 kwa mfano cha sheria ya uchaguzi ya taifa kimeweka wazi, na kifungu cha ngapi cha sheria ya 107 cha sheria ya serikali za mitaa vimeweka wazi kwamba malalamiko yenye ushahidi ya msingi kama hili ya kukiuka sheria, inasema atakayetangazwa ni yule aliyepata kura nyingi zaidi zilizo halali kuzidi wengine, akatangazwa mwingine kinyume cha vifungu hivyo 107 na 108 vya sheria zetu za uchaguzi. Chini ya kifungu ya 108, aliyefanyiwa hivyo ana haki ya kwenda kwenye mamlaka iliyoainishwa ndani ya sheria hiyo kulalamika, na kama hilo litathibitika, basi uchaguzi huo unatenguliwa. Hiyo ndizo solution za kisheria. Tunapozungumzia kufuata taratibu za kisheria, maanake ndio hiyo. Sasa unapofuata taratibu mbadala, matatizo yake ndio hayo, ndugu yangu, unayoyaeleza. Sasa kama sheria inasema hili liruhusiwe, hilo litakuwa ni swala jingine. Lakini bahati nzuri sheria zetu zinasema hili litakuwa ni kosa ukikiuka taratibu za kisheria za uendeshwaji wa uchaguzi. Sasa haya ndio tulikuwa tunasema kwenye barua yetu kwamba mfike, na bahati nzuri mmefika, ili tuweze kuyafafanua. Laiti kama haya na mengine yangeweza yakawasilishwa kwenye mamlaka za kisheria na za kimaadili ambao wote tumesaini, sasa hivi tusingekuwa na malalamiko ya aina yoyote na majibu yangekuwa yamepatikana. Kusita au kukataa pengine kwa sababu nyingine tulizonazo ndio kunaletea malalamiko. Malalamiko yote nimesema tangu awali kwamba malalamiko yote yaliyoko humu hakuna ambalo haliwezi kushughulikiwa chini ya sheria za nchi na hata maadili yetu tuliyosaini wote na tukayakubali kwa kauli moja.
Kwa hiyo hata ukisikia kwamba kutokana na zoezi la kuhesabu kura kama kutatokea labda hali ya kiusalama au hivyo 2015 ilikuwepo. Kwa hiyo ukisikia kwamba wanasema wakurugenzi walitangaza washindi, wakurugenzi hao wamemtangaza mgombea yeyote aliyeshinda, wamemtangaza Mtolea Wakafu, wamemtangaza Zitto Kabwe Kigoma, wamemtangaza Mbatia Vunjo huko, wamemtangaza Lusinde Mtera huko. Maanake hata mimi niligombea Kigoma na Zitto Kabwe, lakini sikutangazwa mimi, akatangazwa yeye. Sasa maana yake ni kwamba tuwaamini tume ya uchaguzi, kwa sababu naamini kwamba wanasimamia, wanahakika kabisa kwamba wanachofanya ni kiko ndani ya sheria. Na bahati nzuri katika nchi hizi za Kiafrika huwezi kumteua mtu yeyote kutoka upande wowote. Lazima huyu mtu awe aidha mwanamke au mwanamume, lazima awe aidha Muislamu au Mkristo au dini nyingine, au lazima awe chama chochote kile. Lakini akipewa kazi ya nchi anafuata taratibu na sheria halisi za nchi.
Tume hii ndiyo iliyotangaza matokeo ya ubunge katika majimbo 264, majimbo 67 yaliongozwa na vyama vya upinzani, na ndio maana leo tuna kambi rasmi ya upinzani bungeni. Na hii haikuanza 95. Hii ni kupanda kwa vyama, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu wa kushinda uchaguzi inategemea chama chenyewe kilivyojiandaa. Niwakumbushe wenzangu mwenyekiti, mwaka 2015 katika vyama 100 na katika vyama 19, vyama vitano vilifanikiwa kuingiza wabunge katika bunge kwa viwango tofauti.
Kwa uwezo wa kila chama, kwa mipango ya kila chama, kwa kukubalika kwa kila chama. Tume si kazi yake kukifanya chama kishinde. NCCR wamepata jimbo moja, ACT Wazalendo wamepata jimbo moja, CUF wamepata 32, Chadema wamepata 35, CCM 190. Ni tofauti ya vyama kwa kiwango. Kwa hiyo kama CUF imepata 32, NCCR imepata kimoja, tofauti si tume. Tatizo si tume, tatizo namna ya kujipanga. Ni ushauri wa bure, inawezekana wasipendezwe wakaninyoshea vidole, unatamba maana umeshinda. Nia yangu ni nini? Nia yangu ni kwamba nchi yetu ni moja, tunajenga nyumba moja. Tutaongea vitu vingi, tutailaumu tume sana, tutalaumu wakurugenzi sana, lakini nimeona turudi nyuma tuzungumze hii habari. Wakurugenzi hawa ambao mwaka 98 uchaguzi wa serikali za mitaa CCM ilishinda 98%. Wakurugenzi hawa hawa mwaka 2014 CCM imeshuka, imeshinda 80%. Watanzania wapiga kura ni wale wale, wakurugenzi ni wale wale, na wasimamizi wa uchaguzi ndio hao hao. Najaribu kufafanua hii tusiwe na mhemko sana kwamba tume, wakurugenzi wameteuliwa na rais. Hakuna Mtanzania atakayekuwa nje ya rais, si kuteuliwa tu, hata kwa kuongozwa. Na hakuna kazi itakayofanywa ambayo mteule wake sio wa rais. Leo tumeona wako watu wametoka vyama vingine wamepewa wajibu katika serikali, wanafanya vizuri, wanasifiwa. Katibu mkuu wa Wizara ya Maji amepongezwa sana kwa muda mfupi. Katoka chama gani? Si alikuwa mshauri? Mheshimiwa Mrema ndio mwenyekiti wa Parole leo wa TLP. Katibu mkuu yuko hapa. Katibu mkuu wa TLP yuko hapa. Mwenyekiti wa taifa wa TLP ndio mwenyekiti wa Parole. Watanzania ni wamoja jamani. Vyama vya siasa hivi ni mapito tu, lakini lazima tujue baada ya uchaguzi kuna maisha. Baada ya uchaguzi kuna maisha. Najua historia ya Lukumbule, najua historia ya Kalugu, najua historia ya Kihesa. Sikusimama hapa kwa kushindana. Natoa ushauri na waomba viongozi wa vyama vya siasa tuache mhemko, tuache lawama, tuache kulaumu, tutazame mipango ya shughuli za uchaguzi. Kikwete alishinda kwa 80% uchaguzi wa kwanza mwaka 2005. Miaka 10 baadaye akashuka kashinda 61%. Nani kasahau? Miaka mitano baadaye, mitano, 80% amekuja 61%. Watanzania ni wale wale, tume ni ile ile, wakurugenzi ni wale wale. Si vema sana tukawa mahodari wa kutengeneza sentence, tukaboresha lugha, tukazungumza maneno ya kuwachochea hata wananchi wengine kutokuwa na imani na tume yao. Tume imefanya kazi nzuri. Magufuli alishinda kwa 58%. Uongo? Huyo rais 58%. Watanzania bado tuko huru. Kashinda 58%, wapinzani wamechukua majimbo majiji matatu kati ya majiji matano ya nchi. Jiji la Arusha, jiji la Dar es Salaam, jiji la Mbeya liko chini ya upinzani. Hakuna aliyekwenda jela, hakuna aliyeshtakiwa. Sasa tunapoongea habari kwamba Wakurugenzi hawafai, mtu yeyote aliyoteuliwa na tume ni kada, hata wewe jaji wanakuita kada, maana tu umeteuliwa na rais. Maana tafsiri ya watu ni kwamba mtu yeyote atakayekuwa na rais, atakayeteuliwa na rais, basi huyo hawezi kutenda haki. Ndio maana nikakumbusha huu mfano kwamba wameshinda kata 1000, wamechukua majiji muhimu, wameshinda majimbo 66 kati ya 264, wana kambi rasmi ya upinzani bungeni. Hivi tuvikumbuke wakati tukiongea wakurugenzi hawafai, tume haifai, tukumbuke na hivi navyo.
Nataka kurudi kuongelea masuala ya uchaguzi unaoendelea. Kuhusu masuala ya pingamizi ambazo mheshimiwa mwenyekiti ameziongelea hapa, anasema kwamba zilikuwa hazina mashiko hoja zao. Pale Singida, mgombea wa CCM aliwekewa pingamizi, yeye ni mkurugenzi. Sasa nataka tu nijue kwamba hii nafasi ya ukurugenzi ameshajiuzuru, ndio maana kukawa hakuna mashiko, au nafasi yake anayo, atakaposhinda ubunge ndo atajiuzuru. Nataka nijue hilo kwanza. Jambo lingine,
Hebu niulize vizuri.
yani Singida, mgombea ubunge wa Singida Kaskazini, yeye ni mkurugenzi na pingamizi lilitolewa na wagombea wenzie, lakini bado amesimama. Hatujajua sasa kama yule mtu alishajiuzuru kwenye nafasi yake au anaendelea na nafasi yake au vipi. Maana hiki kikao ndio chenye kutaka kupata majibu mazuri, kwa kuwa tumeambiwa kwamba sisi tutapeleka taarifa kwenye vyama vyetu na kuwatangazia wananchi, japokuwa uwezo huo hatuna, maana hatuna ruzuku. Uchaguzi wetu umeingia ni sawasawa na kibogoyo na mwenye meno ukawekea nyama kwenye meza watafune, alafu natafuta mshindi ni nani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Tume ya Uchaguzi mna kila sababu ya kusimamia zoezi la uchaguzi bila kujali kwamba nyinyi ni wateule au sio wateule, ili nchi yetu iwe salama.
Uchaguzi aliwekewa pingamizi kwenye jimbo la uchaguzi la Singida Kaskazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, aliwekewa pingamizi kwamba hoja ilikuwa hajakoma kuwa mtumishi wa umma, yaani hajaandika barua kukoma kuwa mtumishi wa umma. Kwa hiyo bado ni mtumishi wa umma, kwamba hastahili kuwa mgombea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kusoma ibara ya 72 ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania inasema mtumishi wa umma ambaye cheo cha uandamizi atakoma kuwa mtumishi wa umma mara tu atakapoteuliwa na tume kuwa mgombea. Kwa hiyo hata kama hakuandika barua, tayari ibara itakuwa imeshamuondoa kuwa mtumishi wa umma. Lakini kusoma waraka namba 1 wa mkuu wa utumishi wa umma mwaka 2015 unasema mtumishi wa umma anataka kwenda kugombea kwenye cheo cha kisiasa, kwanza ataomba likizo bila malipo hadi kipindi cha mchakato. Atakapoteuliwa atakoma kuwa mtumishi wa umma, na hata kwenye utumishi wa umma atakuwa amekosa ubunge mpaka hapo atakapokuwa amepata ridhaa ya mkuu wa utumishi wa umma. Ama anaweza kama miaka 5 nje ya kazi akaomba kama mtumishi mwingine wa kawaida. Mtumishi huyo aliwasilisha vielelezo vya kuomba barua moja akimwomba ruhusa katibu tawala wa mkoa, pili akimwomba katibu mkuu wa ofisi ya Rais tawala za serikali za mitaa likizo bila malipo kwenda kushiriki. Na alipoteuliwa na tume siku ile akaandika barua kwa katibu mkuu ofisi ya Rais tawala za serikali za mitaa ya kuacha kazi, na katibu mkuu wa ofisi ya Rais akaridhia kuacha kwake kazi. Alifuata maelekezo ya waraka namba 1 mkuu utumishi wa umma wa 2015. Lakini tunasema hata kama asingeomba, automatic alikuwa ameshatoka kwa mtumishi wa umma mara tu baada ya tume kumteua kuwa mgombea kwa mujibu wa ibara ya 72 na ibara ya 67 ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Kwa hiyo si mtumishi wa umma tokea alipoteuliwa kuwa mgombea tarehe 18 mwezi Disemba 2015. Ilikuwa ni hilo Mheshimiwa, 2017, samahani, ilikuwa ni hilo Mheshimiwa Mwenyekiti. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa kidogo.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Naitwa Rashid Lai, katibu mkuu wa chama cha AFP. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufafanuzi wa Mheshimiwa mkurugenzi wa anaomalizia ulitokana na pingamizi iliyowekwa na mgombea wa chama cha AFP kule Singida.
Ambapo mama yangu yule ameelezea hiyo hoja. Kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya mkurugenzi ambayo wametupa ndio haya anayosema. Ametumia ibara ya 74, no, ametumia ibara ya 72 kifungu kidogo cha pili kile ambacho nafikiri ametumia 14 72 kifungu cha kwanza pale pale ndo alipotumia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu hiki cha 72 kinazungumzia kukoma utumishi. Lakini hebu tazama kifungu cha 67 kifungu kidogo, kwa sababu utumishi ni yani kuteuliwa na tume ni kitu cha mbele, kinatangulia kujiunga kwa chama cha siasa. Sasa katiba ile ya Jamhuri ya Muungano kifungu cha 74 kifungu kidogo cha nafikiri E kile G kimezuia kabisa mtu yoyote mwenye mamlaka ya serikali, yani aliyepewa kuwa afisa wa utumishi wa serikali amezuiliwa kabisa kujiunga na chama cha siasa. Kwa hiyo kuteuliwa na tume ni kitu cha mwisho, lakini aliteuliwaje? Aliteuliwa bila kujiunga na chama cha siasa.
Nilichokuwa natoa taarifa ni kwamba mtumishi akishaandika barua ya kuomba likizo ana hiari ya kujiunga na chama, na akishajiunga na chama ni juu ya chama kumpendekeza. Swala la mtu kujiunga na chama ni hiari yake, hata yeye katibu mkuu chama alicho nacho ni hiari yake, kaamua kujiunga. Asipotoshe umma na wala asipate gharama ya kwenda mahakamani.
Kuna watumishi wa umma kwa mujibu wa katiba hawaruhusiwi kuwa na vyama vya siasa. Wakurugenzi wa halmashauri si miongoni mwao. Majeshi yote aina walionataja, majeshi yote hawaruhusiwi kuwa na vyama vya siasa. Sasa angekuwa ametoka jeshini kama captain, hapo umekwenda kugombea, ungejiuliza huyu kachukua kadi lini na lini kwa jeshini. Ya pili ni watumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe na sisi sekretarieti yote haturuhusiwi, na majaji wa mahakama wote wanaoshiriki masuala ya haki za kwenye mahakimu kule hawaruhusiwi. Mkurugenzi na mtumishi mwingine yote wa umma anaruhusiwa kushiriki siasa, lakini sio wakati wa shughuli za serikali. Baada ya hapo anaruhusiwa kwenda kule. Kwa hiyo ndio maana tunasema hawa wakurugenzi kabla hawajatekeleza majukumu ya tume, kwa sababu tume haitakiwi kutekeleza na mtu ambaye ni mwanasiasa anakula kiapo cha kujitoa wanachama au cha kusema sio mwanachama kwa fomu namba 7. Katika muda wote atatekeleza majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo bwana ni mtumishi wa umma mwandamizi, anatakiwa akome kuwa mtumishi baada ya tume kuwa imemteua kuwa mgombea. Kwa hiyo nataka nimsaidie bwana mkubwa huyu, alafu nitamchaji mheshimiwa mwenyekiti. Naomba kuwasilisha.
Asante. Sisi kama tume, sisi kama tume, nisema hapo awali, sisi tunafuata katiba, sheria zilizopo, kanuni zilizopo. Sasa swala la kikatiba kama nilivyosema, tunajiuliza hivi, tume kama tume tunayo mamlaka ya kufanya marekebisho ya sheria au kuitisha mkutano wenye lengo pengine la kuweka sawa katiba inayolalamikiwa, au kama tume ambayo sio mamlaka ya nchi kama nilivyosema, inaweza ikatoa ufumbuzi juu ya kuruhusiwa au kutoruhusiwa kwa mikutano ya hadhara. Hivi swala hilo likija mbele ya tume, tukitumia neno la Kiingereza sema tuna jurisdiction ya kuentertain swala kama hilo. Hivi kweli tuna mamlaka hayo? Sisi kama tume tunaweza tukacomment, tukatoa maoni yetu kama watu wengine mbele ya chombo kile kilichokabidhiwa jukumu la kufanya marekebisho ya katiba au sheria. Kwa hiyo kama kuna mzigo wowote ambao tume inabidi ibebeshwe, ni ule wa tume kushindwa kufuata mamlaka yake, sheria, kanuni hizi zinazoongoza, hususan hizi zinazoongoza uchaguzi. Na nichukue fursa hii kuwahakikishia kabisa viongozi wote wa siasa kwamba wakati wote tume iko makini kuhakikisha kwamba inafuata taratibu zote za kisheria na za kikanuni na za kimaadili Kama zilivyo, na tume itakuwa ni ya mwisho kabisa kukiuka sheria, taratibu na katiba ya nchi. Hilo niwahakikishie kabisa.